Klabu ya Young African Yanga iko mbioni kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon Emmanuel Mahopu baada ya kumaliza msimu akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Syria kwa mabao 27 akiwa na klabu ya Al Ittihad. Uwezo wake wa kufunga mabao umeifanya Young African kuwa miongoni mwa vilabu vinavyomfuatilia kwa ukaribu katika dirisha hili la usajili. Sasa twende tukatazame, je, dili la Emmanuel Mahopu na Young African limefikia wapi? Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa taarifa zinaelezwa kuwa klabu ya Young African iliwahi kujaribu kumsajili Mahopu hapo awali, lakini dili hilo alikufanikiwa baada ya kujiunga na klabu ya Serie A. Hata hivyo, sasa klabu hiyo inaripotiwa kuhusisha tena na nia ya kutokana na kuhitaji mshambuliaji mpya atakayeziba pengo la ushambuliaji. Tunafahamu pale Young African alikuwa mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa sasa ameshaondoka. Hivyo basi Young African wapo sokoni kutafuta mshambuliaji ambaye atakuja kuziba pengo la Prince Mpumelelo Dube, na Young African wametupa jicho moja kwa moja kwa Emmanuel Mahopu. Mahopu naye anaripotiwa kutokufurahishwa na mazingira ya soka ya nchini ya Syria. Hata hivyo inafanya aondoke. Sasa hali hiyo inaweza kumfanya aondoke, lakini pia hali hiyo itaongeza nafasi kwa Yanga kuingia kwenye mazungumzo mapya ya kumsajili kuelekea msimu unaokuja, kwa maana Mahopu mwenyewe ameripoti kwamba apendezeshwi na mazingira ya Syria, hivyo basi anataka aondoke. Sasa kupitia pengo hilo linaipa mwanya mkubwa wa Young African kuingia kwenye mazungumzo mapya ya kumsajili Emmanuel Mahopu, striker wa boli huyu. Sasa je, endapo Young African watamalizana na Emmanuel Mahopu, dili litahamia kwa nani? Taarifa zote hizi utazipata hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zingine kutoka kwetu. Hii ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.